Bana, miongoni mwa wasanii ambao wamechukua taswira kubwa sana kunako Dunia Season 2 ni pamoja na ndugu zetu hao wapya. Niko na madamu mwenyewe ambaye anaitwa Manyesi, ni mke wa Kikome, si ndio? Kikome, mmoja kati ya ingizo jipya. Season 1 tukumuona, lakini season 2 tumekuja kuwaona miongoni mwa watu ambao wanafanya husika mzuri sana akishirikiana na ANKO MAFIX. Huyu ni mpwawe na ANKO MAFIX. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapokea maneno mengi sana kashfa, lakini hawaachi. Udugu haufi. Madam, tuko vizuri?
Niko vizuri, yanaenda.
Mambo yanaenda. Ile Manyesi manake nini?
Manyesi ni jina la bibi mzaa mama, ya manake ni upendo, ya upendo.
Upendo. Kabila gani?
Mwaya.
Mwaya. Na limekaa sehemu yake.
Yes.
Maana pamoja na maneno yote yale ya kusemwa, lakini upendo kwa mjomba bado upo.
Yeah, mjomba mzazi ni mzazi akosei. Kuna namna siku zote kunaga mzazi ambaye anapenda mwanae aende sehemu mbaya. So sometimes namuelewa, ila sometimes anakuwa kama anazidi, ila mzazi waga akubaliki mtoto wake kwenda kuharibikiwa siku zote ya.
Hatukuwahi kuzungumza before, kwa maana kwamba ndio mara yetu ya kwanza kuzungumza na wewe. Natamani nifahamu vingi, au mashabiki wangetamani wafahamu vingi kutoka kwako. Ni tulikuwa tunaigiza before ya Dunia Season 2.
Yeah, nimefanya kazi nyingi sana, ila nafasi kubwa ndo nimepata hapa kwa Baba Asma, na watarajie mengi tu mazuri.
Wow.
Yeah.
Wala kwa uchache tumepita wapi na wapi kabla kwa Baba Asma?
Nikisema niorodheshe wote nimepita sehemu nyingi, ila nimepita sana sana kwa madirector, director nani huyo? Majagi, nilikuwa nafanya zangu video kama modo wa kike, Mnene. Nimepita pia kwa kina JB Lamata huko nilikuwa nagusagusa, lakini hapa ndo pamenitambulisha na Tanzania nanifahamu kwa kupitia hapa.
Walau kwa uchache, moment ya wewe kukutana na Baba Asma ilikuwaje mpaka ghafla tunakuona kwenye tamthilia ya Dunia?
Of course mimi nilojuana naye ni Manyanya. Manyanya ndiye nilikuwa naye, nimekutana naye, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana. Akaniambia sister, kuwa na uvumilivu ila yajayo yanafurahisha. So ni mtu ambaye namwamini na woga mtu akisema anatimiza ahadi yake. So ilipofikia siku akaniambia kwamba basi njoo ufanye kazi. Sikutegemea nitapata usika mkubwa kama huu. Kwa hiyo nilipofika akaniambia utaweza kucheza kweli? Nikamwambia mimi ni msanii, kokote nafanya. So aliponipa husika nikafanya, na Baba Asma akanikubali hiyo siku, akasema kweli huyu ndio ulikuwa unamhitaji katika hii character. Yeah.
Vidole vinakuoneshaje mtaani sasa hivi ukipita, whether kwa ndugu jamaa na marafiki, hata watu wa karibu, wakimwangalia Manyasi huyu na Manyasi yule, kuna tofauti yote?
Yeah, utofauti upo kwa sababu yani nimepata taswira nyingine kwamba maisha haya watu nayoyaishi mimi watu wanayapitia. Kwamba okay, kumbe kwenye uswahilini kuna watu wanapitia hivi vitu na hivi vitu kusema kweli vipo. Kwa mimi faida ambayo naipata mimi kunyoshewa kidole ni kwamba cha kwanza kuna sehemu imenipeleka hii character, alafu pia kuna watu pia wanaendelea kujifunza kupitia hii character. Hiyo ndio nachokiona kitu kilichokibadilika sana katika Manyesi huyu ambayo inaonekana hapa. Yeah.
Kuna namna yote sanaa ya Manyasi imebadilika.
Yeah, mimi huwaga niko full package, kokote nipange nacheza. So hata nilipopewa husika sikuona mkubwa sana kwa sababu mimi ni msanii. Na msanii tafsiri yake ni kwamba kokote utapopangwa cheza. Na msanii ni kama mwanajeshi. Leo unaweza kupewa uchizi, cheza uchizi, unaweza kupewa wanafunzi, cheza wanafunzi. Kwa hiyo kokote pale msanii anapopangwa anabidi acheze the way anavyoambiwa na director. Ni maelezo tu ya director na kufanyia kazi ya.
Kwa karakta zote unacheza?
Mimi zote nacheza.
We, full package.
Siogopi, yeah. Niko full package, yeah.
Maisha ambayo unaigiza kwenye tamthilia ya Dunia ni maisha yako ama ni vitu ambavyo vigeni ndio kwanza kwa mara ya kwanza mkutana navyo kwenye tamthilia ya Dunia?
Kuna kidogo ni mimi pale, lakini sana sana si mimi kwa sababu Manyesi ni mwanamke ambaye aliolewa, ana mume wake, ila mimi bado sijaolewa. So na experience pia kupitia Manyesi mimi pia najifunza kwamba okay, kumbe wanandoa wanapitia 1 2 3 na changamoto zao wanabidi wazikabiliane vipi. Kwa hiyo pale niko naigiza lakini niko najifunza hata mimi kesho nikija kuingia kwenye ndoa nijue jinsi gani kuihandle ndoa yangu. Yeah. Yeah.
Uswahilini ndipo ambapo tumelelewa ama ni mtoto fulani vya kishua, ni mwaya?
Mimi nimeelewa mazingira tu ya kawaida ya Kiafrika ni kwamba sisemi kwamba nimekulia hapa kishua au pa Uswahili sana, ila mchanganyiko, lakini sana sana kwenye maadili ambayo walonilea wazazi wangu wa kumpendeza Mwenyezi Mungu, kuheshimu mkubwa na mdogo. Yeah, ila Uswahili tumekaa kidogo, tumekula sana ugali tembele, Ushuani kidogo tumecheza cheza.
Ugali tembele tunakula kambini wewe. Ugali tembele umekutana nao kambini.
Hamna. Mimi ndo favorite yangu hiyo. Ugali tembele, dagaa, mlenda.
Lazima upende sababu si nyumbani vilikuwa vitu vile adimu hamna.
Hapana.
Nyama nyingi nini?
Hapana, mimi ndo sasa nikupe tu exclusive.
Sausage pale.
Yaani nikupe tu yani nimechapia. Nikupe hicho kitu ni kwamba ndo chakula kimenilea. Ugali tembele, wali maharage, mimi ndo favorite yangu. Yeah.
Waya mnasifika na watu fulani wa majivuno, watu fulani Vingereza vingi, kwako imekaaje hii? Kuna muda ukiongea hivi na kama mdomo unakaa kama tukapiga slang fulani hivi. Tuliosoma soma English course kidogo tunaelewa vitu hivi.
Amna, ni kwamba siku zote mtu akisifia cha kwake huwaga anaonekana na sifa. Sasa wewe kama hauna sifa, kwa nini uchukue mtu mwenye sifa? Ni kwamba tu huwaga tu wanajaribu kuzungumzia tamaduni yao, lakini si kwamba wanajivuna, hapana. Wanasema nimesoma, na kweli wamesoma. Yeah, kwa hiyo mimi naona kwamba hafanyi makosa, japokuwa tu jamii ndo inatafsiri hivyo, yeah.
Unamzungumziaje ANKO MAFIX?
Yule mtu bwana. Kwanza ni mtu mwenye roho nzuri. Kabla tujashuti anakuambia ndugu yangu, hii tunaiua. Hii tuifanyie hivyo, watu tunaiboresha pale tukipewa ile script, alafu tunakuja tunaicheza. Ni mtu fulani hivi ambaye ana moyo mzuri. Nje ya kazi ananipigia simu, tunapenda sana moyo kwamba ndugu yangu tutafika, tutafika. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana. Na napenda pia alipotuletewa huku, ni mtu fulani ambaye anatupush sana. Yeah, kwa sababu mwenzetu ana impact kubwa huko alipo, yeah.
Kwa mara ya kwanza kukutana naye kwenye sini zenu, chemistry yenu haikukuletea shida?
Hamna. Kwanza mimi sikujua ni nani. Nimeshangaa tu tuna mgeni huyo, nikamkaribisha.
Ulikuwa umjui?
Nilikuwa simjui, yani kwa pale kwenye story atacheza kama nani. Kwa sababu msanii waga ana tabia ya kupewa husika tofauti tofauti. So mimi nilikuwa namuona tu kwenye hivi clip za kuchekesha chekesha, lakini pale the way alivyokuja sikujua kama atakuja kama karakta yake aliopewa. So nilivyopewa tu ile character ya jisexisha sio na nini, nikasema wow, kweli ni tumeletewa mtu. Na mimi kweli napendaga niletewe mtu ambaye tuna combination nzuri sana. Na naamini kwamba watu wameipokea na wanatupenda. Yeah.
Sini yake ipi ambayo ulifurahia sana ninyi kwa pamoja?
Sini nyingi lakini na sini mbili kali. Ile ya kwanza ambayo anakuja kutupatanisha mimi na mume wangu.
Chunga dirishani awe ndani.
Yeah, anatuchungulia alafu na ile tatizo finishing. Yeah, favorite sana zile sini kwangu, yeah. Japokuwa kwa mbele ajao nafurahisha na nyingi zuri zitakuja, lakini kwa sasa hivi mnazoziona zile mbili mimi kwangu favorite sana.
Maneno machache, maneno mazuri ungependa kumzungumzia ni msanii wa design gani hasa?
Nasema?
Kwa maneno machache, maneno mazuri, ANKO MAFIX unamzungumzia ni msanii wa design gani hasa? Amekuongezea nini kwenye sanaa yako?
ANKO MAFIX ni msanii mzuri, anaigiza vizuri. Alichoniongezea tu mimi ni kwamba kujiachia zaidi. Ujue kazi, ukitaka kuicheza kazi vizuri inabidi ujiachie vizuri ili uicheze. So mimi alichoniongezea mimi ni ile confidence zaidi. Japokuwa si kwamba sina, ila yeye ameniongezea zaidi kwamba okay, tukutana na wewe, yani wewe unachojisikia kuongea chochote ongea. Hata ukijisikia si kufanyaje ongea, mpaka mwenye director asema ili toeni. Lakini ni mtu fulani ambaye amenifanya nijifeel sana kucheza naye, nijifeel kuongea chochote katika script zangu. Yeah, na tunaona matokeo yake. Na najua nyinyi pia mnaona kwamba watu kapu yetu ikifika tu pale tuna yes, watu tuliwaamisi, yeah.
Mimi naomba nikuache tukaenjoy, next time tutazungumza kwa kipana zaidi. Labda la mwisho la kumalizia kwa marafiki, mashabiki ambao wanapenda kile ambacho unakifanya.
Mimi naomba mashabiki wanipokee na nashukuru sana kwa mapokezi yao, ila yajayo yanafurahisha. Waendelee kuitazama Dunia, waende tu YouTube pale, YouTube kwa Asma Films, waendelee kuenjoy burudani. Yeah, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.